Taarifa ambayo tuliangazia awali ni kwamba Wakenya wa matabaka yote wamealikwa katika maktaba kuu nchini K.N.L.S iliyoko eneo la Upper Hill hapa jijini Nairobi kwa ajili ya siku ya kitaifa ya kusoma inayoadhimishwa hii leo tarehe 12 kote nchini. Na Wakenya wataruhusiwa kuingia bure katika maktaba hiyo kujisomea vitabu wanavyovitaka na hata kutangamana na waandishi mbalimbali.
Reading practice should therefore broaden our knowledge and at the same time endow us to make rich choices concerning our individual growth and that of our nation. Reading has to be noted that it is a mental exercise that keeps the mind active and engaged. This is important for maintaining brain health, potentially declining recognition, cognitive decline as one age.
This is an event that all of us, we are celebrating various activities that have been prepared for us, that are quite exciting. That the main thing and the main theme being transforming Kenya through reading. And this will be celebrated eventually for those who will meet the target on 20th October. This is what we refer to as Mashujaa wa Kusoma.